Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Kunidhulumu hawawezi kwa sababu mimi mwenyewe don't talk kitambo.
Kwa kuwaje?
Mimi nachopigania ni haki yangu wanipe.
Haya jamani, vipi? Mbona hai hai?
Bwana mkubwa, samawani bwana. Mimi nilikuwa nakuja kwako huko. Umeelewa? Kule kwenye kajumba kenu kale mbona kana mgogoro sana?
Jamani, mimi na mgogoro gani tena na wewe?
Wewe umempangisha huyu?
Mie? Wewe usijitie chizi, mimi nimekupangisha wewe?
Kwani mimi nakaa wapi?
Jibu swali langu, nimekupangisha wewe?
Labda mwenyekiti nikwambie kitu kimoja. Huyu hajanipangisha, mimi kanipangisha yule jamaa anayepaka paka piko yule mwenye rasta yule baharia sijui.
Sasa mbona unakuja kumwambia mwenyekiti kwamba mimi ndo nimekupangisha? Una akili sawa sawa?
Sasa mwenye nyumba kwani pale ni nani?
Haka ndio kakubwa kapale kasimamizi, au sio bwana? Kwa hiyo mambo yote yanatokea pale, muhusika mkuu ni huyu.
Hapana, sio mhusika mkuu. Swala la huyu kapangishwa na bwana Nagwa. Nagwa kampangisha katika chumba cha Kamugisha. Haya, mimi nahusika husika vipi jamani hapo?
Sasa wewe ulipanga pangaje?
Yaani mimi mwenyekiti, mimi sitaki chochote. Kikubwa tu mimi nataka jasho langu nirudishiwe kwa sababu mimi nishaongea na yule mmachinga. Kaniambia mimi atanistiri. Sijui umeelewa. Kwa mimi nataka jasho langu nikamaliza nimpe hela nitakayoichukua kwenu. Nimpe yule mmachinga ili mimi nipate sehemu ya kulala.
Sasa mimi naona hiyo kesi nyepesi, mtafuteni Nagwa. Kaeni na Nagwa, au sio bwana? Nagwa kaokoka sasa hivi, mstaarabu baba wa watu.
Kweli?
Hana noma na mtu yoyote. Mtafuteni yule jangiri, mkae naye chini, atawaelewa kesi yenu.
Mimi kama mwenyekiti lazima nikuone we kama mkubwa wa pale kwenye kajumba.
Katika hilo halina ukubwa, ya kwangu nipigwe, la mtu nipigwe. Hilo mtafuteni mwenyewe yule beach boy. Mkae naye chini, mzungumze naye, atawaelewa tu. Hiyo kesi ataimaliza yeye hiyo.
Hapana. Hapana, we kama una kaira kake, shilingi ngapi ulipangishwa?
150,000.
Mpeni huyu ondoke.
Sasa hiyo hela yake mimi nayo naitolea wapi jamani? Hela kampa Nagwa mje kunidai mie.
We umepangishwa na Kanagwa na Kahaka hapa.
Mimi niliyemkabidhi hela ni huyo huyo ndio sijui Nagwa huyo huyo.
Sasa kwani unakuja kunidai mimi?
Mimi nimekuja kudai kwako, nimekuja kumwambia mwenyekiti tatizo.
Sasa kwani wewe mwenyekiti unanisimamisha mie?
Kwa sababu kwenye kamtaa ketu tunajua we ndio msimamizi wa pale.
Hivi wewe kabisa mwenyekiti, tulikuchagua tukiwa tumelewa au tulikuwa na akili timamu?
Kwa nini?
Hili wewe ulijui kwamba mimi pale naishi vipi?
Sasa mbona unamdharau mwenyekiti? Na maana unaona sauti yako si ni ya mamlaka.
Ni ka serikali yaka. Sema tu ka familia yaka tu kagumu.
Mimi naomba mwenyekiti, naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nipewe hiyo hela. Nimpe yule Makonde, mimi nipate sehemu ya kulala basi.
Aha, basi mimi naona kikao tukimaliza tutabishana hadi asubuhi. Nyie mmepangishana katika ile nyumba yangu. Yaani wewe yule mpangaji kakupangisha wewe tena, au sio? Mwenyekiti, uendelee na shughuli zako.
Kwa hiyo unaenda kumalizana nake.
Nitamalizana nao, limeisha hilo. Wewe nifuate. Nifuate twende.
Kwa hiyo unampa kaela kake.
Twende, tutajua huko mbele ya safari. Twende.
Basi haya, ndio vizuri inavyotakiwa.
Nashukuru mwenyekiti bwana kwa msaada wako.
Haya, inatakiwa hivyo bwana. Mlipe kaela kake tuishi kwa amani bwana. Kajumba kana migogoro kama kamuzinga kanyuki kila siku bwana. Wa.
Wewe Mabuti, wewe. Wewe kwani unasumbua watu wewe? Hivi wewe ni nani mpaka unasumbua serikali pamoja na wananchi wake? Sasa basi, hapa kama sio mimi saizi ulikuwa unaenda jela. Nimekutana na mwenyekiti huyu bwana unamfahamu.
Sasa sikiliza, bali mbona unapiga piga unabwata bwata hiyo watu wanataka kusikia unaongeaje kama hivyo?
Sio wewe usinipangie pa kuongea.
Msubiri kwanza. Wewe usiniambie wewe. Wewe usiniambie hivyo.
Wewe sikie. Usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo.
Wewe Kishante Konde umemleta huyu Mbagala Tumba aje kwa hapo kuongea bla bla usio.
Sikia sasa, sikia sasa. Yaani hapa mwenyekiti anachokitaka ni 150,000 huyu bwana unipe, kesi ifutwe. Bila hivyo unalala jela.
Wewe katika maisha yako sio kaniambia vitu kama hivyo yani. Yaani wewe usije kuongeza bla bla zako hapo ukachukulia poa. Okay, nikuulize swali hiyo baharia. Hiyo 150 wewe inakuhusu?
Inanihusu kwa sababu mwenyekiti alikuwa ananikamata mimi kwa sababu yako.
Mwenyekiti nani kwenye utawala wangu? Mwenyekiti nani? Mwenyekiti mwenyewe sikinega tu tunacheza naye mbambamba afu poa.
Mbambamba wakati unapelekwa polisi nimemzuia pale. Kwani wewe unajikuta nani wewe?
Oya, sasa ndo nikwambie, yani kabisa mimi nijikuta nani? Umeona utawala huu? Oya, wewe utabaki kuwa shemeji yangu, shem kama shem, alafu mimi nitabaki kuwa mchizi bote ati nta ati ati.
Atinta. Atinta.
Sikiliza baharia, wewe unadai hiyo 150.
Wewe usiseme sikiliza, toa 150 ya watu mimi nimalize hii kesi. Usitafute matatizo. Toa 150,000 ya watu hii kesi iishe.
Naitaka hiyo 150,000.
Sasa kumbe unaitaka wewe baharia. Sasa sikiliza, wewe unadai mimi 50. Twenzetu hivi, chekecha hivi.
Atinta.
Wewe zima ngoma.
Wewe subiri huyo.
Tuondoke. Wewe tulia.
Wewe unaogopa ogopa nini mtu anajua?
Acha nimekwambia tuondoke huku. Oya Mkojani, wewe si ndio baharia ambao unatamba tamba pale maskani?
Afu ukiongea usinibonyeze bonyeze.
Wewe usiniguse bwana kama hivyo wewe.
Kwani wewe huwezi kuongea mpaka
Sasa
Amani.
unanibonyeza bonyeza?
wewe wazima ngoma wewe. Mimi naongea naye huyu mlamu wangu afu wewe mimi nakudai hela nyingi unajua wewe.
Wewe sikia wewe. Wewe sikia wewe. Hiyo 150,000 utaitoa.
Nitaitoa.
Na naitaka kweli.
Nitaitoa eh?
Utaitoa hiyo.
Nitaitoa eh?
Utaitoa hiyo.
Atinta.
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 Ng'ombe hunijui.
Unacheza sikujui.
Wewe unacheza, utatoa kweli hiyo hela.
Wewe si baharia?
Mie sio baharia, mimi beach boy.
Ila wewe bichi boy, sasa kama nyinyi mabichi boy tunaishi na sisi machizi bote akili mbili tumefyatuka. Wewe unajifanya msela unakaa pale maskani, unakula kula tu bata una enjoy.
Oh.
Siku nitakuja nitakupiga chupa ya kichwa afu sister atanipeleka jela.
Ha.
Eh.
Katoto vipi haka wewe?
Akakatoto poa afu tinta.
Tinta, safi, hii kesi nimeinunua hii.
Eh. Nitakufurahisha. Chekecha mbele.
Nimeinunua hii.
Baridi.
Baridi barafu.
Tunaanza mapema.
Tuanze tu.
Wewe baharia vipi ndani ya gari?
Tuanze tu, wewe vipi wewe? Wewe watishe tishe hao. Mimi natishika. Mimi mwenzako nishafungiwa na watu 7 ndani. Alafu niko peke yangu.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza. Oh.
Nilipe nisepe fasta.
Vipi na
Nilipe nisepe fasta.
Ngoja. Huyu bwana alikuwa hapa na amesema kabisa kwamba akamchukua jamaa nije nimpe hela yake.
Wewe unajishauri
Najishauri.
Unajishaulisha yani. Wewe mgonjwa? Eh? Wewe uniambia mtu alikuwepo wapi? Haya, wewe mtu wenyewe yuko wapi? Mbona simuoni?
Sasa wewe kama mgonjwa sasa hivi si ningekuwa hospitali?
Awi.
Oh!
Salute.
Salute!
Atinta.
Tita!
Atinta.
Tinta!
Atinta.
Atinta!
Atinta.
Atinta!
Wewe mbona unajikesha chekesha vipi?
Yaani wewe kansela na mimi nilipokuona wewe mimi nafurahi tu. Una baya ukifa uozi. Yaani ulipokufa moja kwa moja Mungu akuhesabia madhambi unaenda motoni, eti motoni, peponi. Mungu anitume vile. Kula tano.
Tusiongee sana.
Kula tano sela wangu.
Wewe umesema unataka ulipo usepe.
Nani?
Si jamaa huyu hapo.
Nani?
Sikia. Sikiliza baharia. Sawa. Hii kesi ya mjumbe alafu hii kesi wewe umeingilia kati. Sheria za ile nyumba zinakwambia kabisa. Utakiwe kumpangisha mpangaji yoyote. Sio, umeelewa? Wewe mkiwa kama mpangaji sheria zako lazima udeki chooni, ufagie. Haya, sheria wewe kumpangisha huyu unamforce mazingira na kila kitu umepata wapi?
Ah. Afu mwanangu ni nafi kweli wewe. Mimi nimesema nikupangishe chumba.
We kwanza vunja kauli yako, mimi sio mwanao. Mimi msela wangu huyu hapa.
Saluti. Nakuuliza wewe kodi zangu na kuelekeza. Imekuwaje unampangisha?
Huyu sela naye kigeugeu.
Nakuuliza swali afu usiniambie kigeugeu wewe kinega nini wewe? Vipi mbona unaongea kama hivyo? Nyumba ya kwako ile? Wewe unajua masharti ya ile nyumba? Kuna mtu wote mule ndani wewe labda nakulipisha kodi zaidi ya kwangu mimi? Inakuwaje unataka kumpangisha ubaharia?
Huyu mbona nilipa ubaya na sela wangu? Mbona nilipa ubaya?
Sikiliza. Wewe nyamaza, ubaya vipi ushakupigwa kinega unaongea ongea ushakupigwa. Wewe ushakupigwa. Hapo unakuja kuja tu hapa masela machezi bote hatuna hela uona.
Sina kitu.
Hapo mpangaji wangu tulia basi.
Sina kitu kaka mkubwa.
Ah, una kitu vipi? Geuka huku.
Sina kitu kaka mkubwa.
Tulia kama mkubwa vipi?
Sina kitu kaka mkubwa.
Sikiliza, geuka huku basi. Najua una kitu. Sikiliza. Natoa kodi. Kuanzia leo. Kuanzia kachukue begi lako, chukua makorokoro yako yote, hamia kwenye kile chumba mnakaa wote.
Kuanzia today yani.
Hiyo safi.
Hadi mkeo mchukue tunakaa wote.
Mnaishi wote.
Hiyo safi. Salute.
Salu.
Salute.
Awe.
Awe.
Salute.
Imeisha hiyo. Awe atinta. Nikisema ati unasema tinta.
Atinta.
Ati
Ita.
Atinta.
ati.
Atinta.
Oya atinta, baridi hiyo kesi imeisha.
Ati hamna noma.
Wewe chukua mazagazaga yako, chukua kama kuna nguo, kuna demu wako hamia naye pale. We baharia mnaishi kigeto boy. Miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mingapi?
Mitatu.
Imeisha hiyo. Saluti, chekecha hiyo. Ondokeni.
26 kipaji.
Bila kuchoka. Chekecha mbele kwa mbele.
Kwa hiyo tumemaliza.
Tumemaliza kesi ya mjumbe hiyo, mimi ndo mjumbe.
Nakubali.
Salute.
Salute.
Yaani hata dalali yani hata nsinta.
Chekecha mbele basi. Tembea. Toka. Wewe kinega unataka tukubadilishie roho hapa sasa hivi au? Unachukulia poa? Huo mjengo umejengwa na machizi boti wewe baharia wewe. Huo mnaishi wote, mnalala wote, mnavaa wote, kila kitu mnalala wote na kila kitu. Mkitaka mazingira mengine nakuja na wasaidia. Kubwa la maadui la peponi unacheza wewe. Awi salute.
Umbea utaniua jamani. Ina maana wewe unisikii mimi nakuita toka kule.
Oya vipi bwana?
Yaani ninaombea, unajua ninaombea? Hey.
Si ya kuelewa, unajua wewe chula. Wewe chula wapi?
Yaani mimi ina maana wewe unikumbuki mimi?
Wewe mbona sikujui wewe?
Ina maana wewe unikumbuki? Jana hujaniona pale. Mbona mimi nimekuona?
Ah, wapi?
Na unakuja unajiliza pale mimi nakuona. Usichokijua kipi?
Ah, wewe ndio ule chula pale pale mtaani kwangu kwa chula yangu pale.
Ndio, ndio. Oh.
Hapo wewe kwani wewe mshamba, mimi nikijaga pale unanipandisha na kunishusha, unanipandisha na kunishusha, mara mimi lift au?
So lifti. Wewe nimekuambia bora utembee na watu wazuri kama sisi. Una kazi ya kung'ang'ana na demu wako kila siku unabadilisha wanaume.
Demu wangu, kwa unamzungumzia demu wangu mimi Kendi. Kwa hiyo umeshindwa shughuli za kufanya, umeona hamna shughuli za kufanya mpaka uje kuniambia habari za Kendi.
Kwa hiyo mimi nimefanya vibaya. Basi kama nifanya vibaya nisamehe, lakini kilichonileta hapa jana wakati unakuja pale unagombana pale, Kado alikuwa ndani na demu wako alikuwa anajiachia.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekuwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini.